Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Tuko hapa kwa ndugu yetu ambaye ni dereva bodaboda ambaye alitekwa na akapigwa na watu wasiojulikana na akatupwa kwenye jumba ambalo lijamalizika kuisha na alikaa huko kwa siku 3. Baadaye akapelekwa hospitali, lakini ndio hivyo imepelekea kukatwa mikono yake pamoja na miguu yake. Sasa tumefanya mahojiano na muhusika mwenyewe ambaye ndiyo mwathirika wa shida hii, lakini pia tupo na mke wake. Sasa tunataka tuzungumze naye kidogo tuweze kujua ni changamoto zipi ambazo anazipitia, lakini pia ni kipi anakifahamu kuhusiana na tukio hili ambalo lilitokea. Dada, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, uko vizuri?
Niko vizuri.
Sawa, poleni kwa changamoto.
Haya, asante.
Jitambulishe Watanzania kufahamu.
Naitwa Asha Nasoro Kasimu.
Sawa. Asha Nasoro Kasimu. Sawa. Wewe na mmeo mmeishi kwa muda gani?
Na muda mrefu.
Na mmefanikiwa kupata watoto wangapi?
Mmoja.
Sawa. Siku ya tukio ilikuweje?
Siku ya tukio ilikuwa siku ya Jumamosi. Akawa ameenda kazini. Kwenda kazini anakeshaga huko huko usiku. Asubuhi muda wa saa moja moja anakopoga nini kasharudi nyumbani. Muda wa saa moja moja nilikuwa sabini sijamuona. Nikaenda kutoa taarifa kwa ndugu zake. Ndugu zake wakasemaje, subiri subiri, mbona muda bado, itakuwa kapata abiria wa mbali. Ilifika saa 2, saa 3, saa 4 mamangu akawa ametoka. Akawa ameenda kule nyumbani kwangu tena kumwangalia, atakuwa kafanyaje? Karudi, mimi siwezi kujua. Akawa ameenda kule akamkuta hayupo. Akawa anarudi huku njiani, aje fanyaje, aje nipe jibu. Kufika njiani hapo akamkuta na yule boda boda yule ambaye aliyompa pikipiki, yule ambaye aliyompa pikipiki. Akamwambia mama, mbona bro simuoni? Akasemaje itakuwa yuko kwenye harakati zake, itakuwa bado ana abiria, labda kampakia abiria wa mbali, mama tusubiri subiri kidogo. Akawa amerudi amenigaia majibu hayo. Tukawa basi sasa kukaa, tumekaa saa 4, saa 5 naelekea kwenda saa 7. Saa 7 hiyo tukaona kimya, wakatoka pale wakaenda kutoa taarifa polisi. Kuna kutoa taarifa polisi kule, wakapewa nini ile ya kumtafuta, wamemtafuta hiyo siku hiyo Jumamosi hawakumpata. Jumapili tena wamemtafuta hawakumpata. Jumatatu wameamka tena asubuhi wakawa wameenda huko na huko kutafuta. Kuna watu ambao baadhi walikuwa wameenda kuangalia nyumba yao walikuwa wanaenda kuimalizia. Kufika kwenye lile jumba ndio wanamkuta yeye yupo mule. Wakaenda kutoa taarifa polisi na wenyewe nao wakaambiwa tafuteni bajaji mkampakie mumlete. Wakatafuta bajaji wakampeka pale polisi pale. Wakamuona akasema ndo jamaa ndio huyu huyu anaofanyaje anayotafutwa. Wakampeleka hospitali hapo kijiji hapo hospitalini kwetu hapo Roma hapo. Kwenda kule wakamtafuta pale matibabu, akaendelea na matibabu pale, tukaenda kumuona tukamuona ni yeye. Akaendelea na matibabu pale, wakasemaje huyu inabidi muende naye mbele. Wakatugea pale rufaa, tukaenda naye mbele ambao ni Morogoro. Kufika nako pale nako akaendelea na matibabu, matibabu, matibabu. Madokta akatuambiaje huyu anabidi afanyaje, akatwe mikono na miguu. Sisi tukaliwaza lile wazo, tukasema hapana, watu ende naye mbele. Wakatugaia rufaa, tukaenda Muhimbili Mloganzila. Mloganzila nako pale ametibiwa, majibu yatoka Morogoro yale yale yanalingana na Mloganzila hapo majibu yale. Sisi tukakubali kwa sababu kila hospitali tunapoenda tunaambiwa akatwe miguu na mikono. Tukaamua tulizike nalo. Akakatwa miguu, akafuatiwa mikono.
Sawa, pole sana.
Asante.
Sawa, siku ambayo madaktari wanafikisha taarifa ya kwamba mumeo anatakiwa akatwe mikono Na miguu, ni kitu gani ambacho ulikifikiria haraka haraka kwenye kichwa chako?
Nilifikiria sawa tu kwa sababu kila hospitali tunazozienda hatujalizika nazo. Tumefika hospitali ya mwisho tukalizika nayo tu.
Sawa. Na siku ambayo yeye tayari amesha katwa miguu na mikono, ilikuwa ni siku ya namna gani?
Nilikuwa sijui siku gani.
Lakini kwako wewe ilikuwa ni siku, yani ulikuwa unaioneje hiyo siku labda?
Nilikuwa nimejisikia vibaya sana, lakini nikakaa nikawaza nikasema basi tayari yashatokea, siwezi kuyadhibiti basi tena.
Sawa. Na mtoto wenu ana muda gani?
Ana miaka 2 na miezi 2.
Sawa. Ni changamoto zipi ambazo kwa sasa mnazipitia?
Changamoto hivyo hivyo tulizokuwa nazo hapa sasa hivi na hali aliyokuwa nayo hiyo.
Sawa. Pengine labda wewe kwa kumbukumbu zako hajawahi kukuambia pengine na ugomvi na mtu fulani, au hujawahi kuona labda migogoro pengine, au kuna mtu ambaye mnahisi ndio moja kwa moja alihusika na utekaji huo?
Mi hapa hajawahi kuniambia, ila alivyopotea akaja akapata fahamu, ndo akawa anasema kuna mwenzake fulani akawa anamwambia hiyo pikipiki unalinga nayo siku hizi hizi mbili unaweza ukakamatwa, ni ambaye aliyomwambia Alhamisi. Ijumaa tena amemrudia na kauli tena ile ile, Jumamosi ndo anatekwa anakamatwa.
Kwa hiyo alitangulia kupewa vitisho mwanzo.
Lakini yeye alivipotezea akaona akasema itakuwa tu ni nini, ni utani tu huo, ngoja niachane naye.
Sawa. Ni vitu gani vimebadilika kwenye maisha yenu kwa sasa?
Sisi kwa ajili ni maisha ndio kwamba tulikuwa tunaanza.
Sawa. Na umesema mmeishi kwa muda gani?
Tuna muda mrefu sana.
Sawa. Unataka Watanzania wawafanyie kitu gani, au una lipi la kuambia Watanzania?
Watanzania nilikuwa naomba wanisaidie makazi ya kukaa, maana sisi maisha ndio tunaanza, hata nyumba tulikuwa hatuna, tulikuwa tumepanga chumba. Na nilikuwa naomba wamsaidie mikono pamoja na miguu. Na nilikuwa naomba wanifungulie biashara yoyote ya kuniingizia riziki nipate nafasi ya kula. Na kusogeza mbele.
Kwa majina naitwa Matias Charles Tugusi. Mimi ni kaka wa Lucas Daniels ambaye amepata matatizo.
Siku ya tukio ilikuweje?
Siku ya tukio mimi nilikuwepo katika pilika pilika zangu za maisha za hapa na pale. Ilikuwa siku ya Jumapili ndipo siku ambayo nilipata taarifa, kwa sababu bwana mdogo alitekwa usiku wa Jumamosi ambayo ilikuwa ni tarehe 14. Kwa hiyo mimi taarifa nimekuja kuipata siku ya Jumapili majira ya saa 4. Ndipo nilipoambiwa kwamba Lucas hajarudi nyumbani mpaka mida ya saa 4, na si kawaida kwa sababu alikuwa hata kama atachelewa lakini kukipambazuka tu atarudi, kwa sababu alikuwa yeye mishemishe zake anapiga, muda mwingine anakuwa anafanya mpaka asubuhi. Kwa hiyo walivyo kule nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa Dar es Salaam, walivyoona hajarudi mpaka mida hiyo ikabidi waanze kutoa taarifa. Nililipokea kwa uchungu kwa sababu niliposikia taarifa hizo kwamba hakurudi tayari na mimi nikaingia wasiwasi kwamba atakuwa ameenda wapi.
Ulikuwa uko Dar au upo Morogoro?
Mimi nilikuwa niko Dar es Salaam. Nilifanya kupigiwa simu kwamba bwana mdogo hajarudi mpaka ile saa 4. Walinijulisha mapema tu kwa kunipa taarifa, na kwa sababu na wao walishaingia kwenye wasiwasi. Basi ilipofika basi tukawasiliana, wakaingia kwenye kutafuta, sababu sikufanikiwa kufika kwa wakati kule. Wakaingia kwenye kutafuta. Siku ya Jumapili walimtafuta huku na kule, lakini hawakufanikiwa kumuona. Siku ya Jumapili walitafuta mpaka jioni, hawakufanikiwa kumuona. Siku ya Jumatatu kulivyokucha, ambayo ilikuwa ni tarehe 16, walidamka bodaboda kwenda kumtafuta polini.
Ilipofika mida ya saa 7 ndipo ilipigwa simu kwamba ameonekana katika jumba ambayo kuna shule inajengwa, ndio alikuwa ametupwa mle. Kwa hiyo wasamaria wema walivyomuona wakaenda kutoa taarifa kituoni. Kituoni wakatoa idhini kutafuta bajaji kutokana na hali yake jinsi alivyokuwa. Ilichukuliwa bajaji aina ya guta kwa ajili ya kwenda kumbeba. Walikwenda kumbeba na kufikishwa katika hospitali ya pale Dumila. Alivyofikishwa katika ile hospitali alipatiwa huduma ya kwanza, alilala siku ya kwanza, siku ya pili walidai wao kwa jinsi alivyo wameshindwa, ikabidi watoe karatasi ya kumpa rufaa kwa ajili ya kwenda Morogoro hospitali ya mkoa. Alipofika hospitali ya mkoa alipatiwa matibabu mpaka fahamu zake kurudi, lakini kwa mujibu wa madaktari pale walitoa taarifa kwamba viungo vile havitafanya tena kazi, inabidi vitolewe. Ilipofika tarehe 24 na wao tukiwa tunasubiria ile operation ya kutolewa vile viungo, ilifika tarehe 24 tukashangaa na wao wametugea, wametupa rufaa ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo aliletwa tarehe 24 mwezi wa 10 ndipo alipofika Muhimbili Mloganzila. Na alipofika pia vile vile ikawa zoezi ni lile tu la kutolewa viungo, na pale walisema hivi haviwezekani tena kwa sababu tayari vilishaharibika, miguu ikawa inatoa wadudu. Ikabidi tukubaliane nao kama familia, kwa sababu ni kitu ambacho kilitushtua, lakini kutokana na jinsi tulivyokuwa tunamuona ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezi vikaachwa au haviwezi kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tuliwasikiliza madaktari kwa sababu wao ndo wenye uwezo wa kumsaidia ndugu yetu. Kwa hiyo walimtoa miguu, baadaye tukakaa, baadaye mikono na yenyewe ikaanza pia kutoa wadudu. Tukasubiria, ilipofika muda, kwa sababu walituambia kwa kawaida hawezi akafanyia operation zote kwa wakati mmoja, miguu na mikono. Ikabidi tusubirie, baada ya muda wakamtoa na mikono. Ndipo tuliposubiria kuruhusiwa, tukaruhusiwa, tukafanya process nyingine za kutoka. Mimi kama kaka niliona kwamba haitawezekana mdogo wangu aweze kufanyiwa operation na kuruhusiwa na kuondoka kwenda Morogoro. Nikaona nije naye hapa Tabata kwa ajili ya kumuuguza kwanza hadi atakapopata nafuu. Tutaangalia taratibu nyingine za kurudi Morogoro, au kama kuna utaratibu mwingine tunaweza tukapata msaada, basi tutaangalia aishi wapi.
Sawa, ni changamoto zipi anazipitia mdogo wako kwa sasa ukimwona?
Changamoto anazozipitia ni kwamba mikono hana. Kwa hiyo kuna wakati anatamani kujikuna, anashindwa. Ina maana hata mdudu akimtambaa, mbwa akimng'ata, hata kumfukuza hawezi. Kwa hiyo anapitia changamoto nyingi sana, kwa sababu kila kitu anahitaji kufanyiwa. Anahitaji kusogezwa, anahitaji kujisaidia, yani vitu vya kimsingi ambavyo ilitakiwa avifanye mwenyewe, hata angalau angekuwa na mkono hata mmoja, kwa sasa hawezi kuvifanya. Kwa hiyo anapitia changamoto nyingi sana.
Unaambia nini Watanzania?
Watanzania ninachowaomba, tuliomba wheelchair tunashukuru Mungu tumepata. Wheelchair tumepata, Mungu amesaidia tumepata wheelchair 2, lakini miguu na mikono bado hatujapata. Miguu na mikono hatujapata. Kwa hiyo yeyote Mtanzania atakayeguswa, bado hatujapata miguu na mikono. Na bado tunahitaji msaada kwa ajili ya kumtengenezea makazi ambayo alikuwa na ndoto za kuja kuwa na mji wake, kwa sababu alikuwa amepanga, alikuwa anaishi na mtoto wake na mke wake, lakini kwa sasa hawezi tena Kuwa na ndoto ya kuja kufanya hivyo vitu kutokana na jinsi alivyo. Ina maana ndoto zake kwa sasa zimepotea. Hana ndoto tena ya kuja kutimiza hivyo vitu kutokana na hali alionayo. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa ushirikiano wenu, kwa juhudi zenu, kwa yeyote mwenye uwezo, mwenye chochote, sisi tunapokea mchango wowote, mwenye chochote atakayeguswa na hili aweze kutusaidia ili tushikane kwa pamoja tuweze kumpatia makazi. Mpaka sasa toka amepata matatizo, tunashukuru Mungu, Watanzania wamejitokeza, tumepata michango na kuna kitu ambacho tumeanza kumtengenezea, tumeshamnunulia uwanja, lakini bado tunajivuta vuta ili tupate nguvu zaidi tuweze kumwanzishia nyumba ambayo itamsaidia katika maisha yake yote ambayo atakaa na yeye na familia yake. Kwa hiyo bado tunahitaji nguvu zaidi, kwa sababu tulikuwa tunafikiria, mimi kama kaka nilifikiria kwamba tumpatie nyumba ambayo itakuwa ni ya biashara, nyumba ya kupangisha ambayo ataokota chochote kitu kila mwisho wa mwezi atapata kodi, ataendesha maisha yake, kwa sababu tukisema kwenye upande wa biashara tunaweza tukamfungulia biashara, lakini mambo yakaenda tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Lakini tukimjengea nyumba ambayo itakuwa na mazingira mazuri, nina imani itakuwa ni biashara endelevu katika maisha yake.
Watanzania wakitaka kuchangia, pengine ni namba gani inatumika?
Namba inayotumika ni 0787 05 09 18.
Anapokea nani?
Anayepokea ni mimi Matias Charles Tugusi.
Pengine una chochote cha kumwambia Rais Samia kama atabahatika kuona video hii?
Ninachoomba kutoka kwa mama, wewe ni mama, huyu ni mjukuu wako. Huyu ni mjukuu wako. Nadhani picha inaonesha jinsi alivyo. Anahitaji msaada katika maisha yake yote. Si msaada wa leo au kesho, lakini ni msaada wa milele, kwa sababu hawezi kushika kitu chochote akafanya kazi. Hawezi kutembea, hawezi kushika. Kwa hiyo anahitaji msaada. Tunaomba kama mama, hakuna kama mama. Wewe ni mama, najua itakugusa. Tunaomba umsaidie kijana wetu, ndugu yetu, mdogo wetu, mjukuu wenu, mtoto wenu. Anahitaji msaada mkubwa sana. Ana mtoto, ana mke, wazazi pia walikuwa wanamtegemea pale wanapokuwa wamekwama kutoka maisha ya kijijini. Maisha ni ya duni, maisha ni ya chini, pia alikuwa tegemezi kwa wazazi. Tunaomba sana, tunaomba sana Mheshimiwa Rais, tunaomba msaada wako. Tunaomba umwangalie kwa jicho la pili kijana huyu kama unavyomuona jinsi alivyo. Tunaomba umuonee huruma.
Sawa, poleni sana.
Asante sana.